Ehe. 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 Mwisho huko. Kipindi cha bima. Safi sana. Kumbe tuko kwenye bima nini? Bima Club. Bima nini? Kwa sababu tuko kwenye kipindi kirefu, naomba tunaanza na maswali kwanza. Wangapi wanakumbuka tulianza kujifunza nini na nini na nini na tuliishia wapi? Wangapi? Kama kawaida mtaitwa zawadi. Tunaanza kwanza. Utaratibu wetu tumeusahau jamani. Ukinuka unafanyaje kwanza?
Taja jina.
Unataja jina na darasa unalosoma, ehe.
Jina langu Juma Yusufu, darasa la 4. Tulijifunza kuhusu kutoa fidia kwa bima na kadhalika.
Ehe. Asante, safi sana. Ehe, mwingine nani anaweza kufanya wimbo mzuri? Ehe, hapo.
Kwa jina langu Uhuru Abdurahman, darasa la 4. Tulifunza kauli mbiu ya bima na bima ni nini na vingine.
Safi, tushampe zawadi yake kidogo. Ehe, mwingine nani? Tulijifunza kashataja wewe, tulianza na kauli mbiu, tukasema bima ni nini? Ehe, kingine?
Kwa jina naitwa Abdalla Hamisi, nasoma darasa la tano. Tulijifunza umuhimu wa bima.
Safi sana. Huyu anasema tulijifunza umuhimu wa bima. Ehe. Dada hapo.
Kujifunza kutumia bima kwa usahihi na
Asante. Najaribu ehe. Asante. Haya. Safi sana. Haya. Mwalimu tanipa mimi zawadi. Mimi nakumbuka tulianza kujifunza wimbo na kauli mbiu. Si ndio? Tukaimba wimbo wa bima bima, si ndio? Na kauli mbiu eh? Kuna zawadi baada ya hapa atakayeimba wimbo vizuri. Tushamaliza kipindi tutachukua, tutamrekodi vizuri na zawadi yake tutaimba wimbo vizuri. Na pia mtu atakayesema kauli mbiu. Cha pili tukajifunza bima ni nini, si ndio? Mkata bima, si ndio? Kampuni ya bima, si ndio? Ndio maana yake. Ya tatu ambayo ndio ilikuwa kabla ya mada nyingine ya leo, tulijifunza kuhusu kanuni za bima. Uongo kweli? Tulijifunza kuhusu nini? Kanuni za bima, si ndio? Si ndio? Tukasema kuna kanuni ya kutoa fidia, si ndio? Kuna kanuni ya kisababishi cha tukio, si ndio? Si ndio? Kuna kanuni ambayo inaonyesha lazima kuwe na mahusiano kati ya kinachokatiwa bima na nini? Na mkataji bima, sio maana yake? Haya. Sasa leo tunakuja na mada yetu nyingine, mada ya tatu. Hiyo
Mfano,
sauti tunasema tunaanza kujitambulisha, ehe.
Kwa jina naitwa Zainab, natokea darasa la 4. Mfano, gari lako limepata ajali na unataka ulipe, lazima yule mtu aliyosababisha ajali au wewe mwenyewe unaenda katika kampuni ambayo umekata bima yako na unalipwa. Baada ya hapo unakuwa umetumia bima yako kwa ufasaha.
Safi, umejitahidi dada. Cha ajira, kwa sababu leo hii watu wanaofanya kazi kwenye makampuni ya bima si wameajiriwa? Kwa hiyo wanapata kipato chao kupitia nini? Kupitia bima, ndio. Pia kingine inafidia inatoa fidia juu ya majanga mbalimbali, umeelewa? Inampa jua ana bima hatakuwa na uoga, sio maana yake? Kwa hiyo maisha atakuwa na amani ya moyo kufanya mambo yake mengine, kwa sababu anajua anafanyaje, analindwa na nini? Na bima. Kwa fidia. Umeelewa? Kuna bima ya elimu. Umeelewa? Kuna bima ya elimu. Leo hii mzazi wako anaweza kukatia bima ya elimu. Umeelewa? Kwamba Baadaye tushakusikia watu elimu za juu, mwingine anashindwa kusoma kwa sababu hana hela ya mikopo, si ndio? Lakini mzazi wake akikuanzia shida kumkatia bima ya elimu, ile itakuja kumsaidia mbele, aidha mzazi akiwa amefariki au hata asipofariki kama hana hela,